Tuko hapa chuo cha Masiwani Tanga kwa ajili ya kupokea kile ambacho ASA Microfinance wameamua kukirudisha kwa jamii kupitia Corporate Social Responsibility. Kwa hiyo tunashukuru ASA kwa kile ambacho wameamua kukifanya. Ni jambo la msingi sana. Mengi ataongea katibu mkuu kwa niaba ya ofisi waziri mkuu, lakini mimi niwashukuru hasa kwa kufika na kuamua kutoa hichi mlichokuwa nacho.
ASA Microfinance ilianza kazi zake Tanzania mwaka 2014 na inafanya kazi pia katika mikoa mpaka sasa hivi mikoa 9 ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Kilimanjaro, Arusha, Dodoma, Morogoro na Zanzibar na Tanga pamoja. Kwa hiyo na plani yetu nyingine ni kuendelea kujitanua kwa mkoa wa Iringa na Mbeya. Mpaka sasa hivi ASA ina matawi nchi nzima 143 pamoja na wanachama ambao ni wateja wetu 173,000, ikiwa na wafanyakazi 1,200 mpaka sasa hivi, zaidi ya 1,200. Kwa hiyo katika kampuni yetu sisi ni kutoa umasikini katika jamii, kuwainua kina mama katika vikundi vidogo, vikundi vya kina mama, kuwasaidia wakopesheke, pia kwa wale watu wafanyabiashara wadogo wadogo wenye kipato ambacho wanashindwa kukopesheka benki au hawana vigezo vya kukopa benki. Hiyo ndo mchakato wetu ambao tunafanya nao sisi kampuni ya ASA. Katika kampuni yetu sisi tuna kitengo cha CSR, Corporate Social Responsibility, ambayo huwa tunatoa katika jamii kile ambacho sisi tunakipata kama faida, pia tuna share na jamii ambayo inahitaji kusaidiwa, hasa watu wenye ulemavu na wote wenye uhitaji ambao tunaweza tukawasaidia kupitia sisi tunachokifanya ASA Microfinance. ASA Microfinance leo tunatoa bajaji kwa ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inasimamia watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani na tunaomba pia ushirikiano kwa jamii kwa sababu wao wanasababisha tunapata faida na faida hii ndio tunaweza kushare na jamii nzima.
Yeah, we are from ASA Microfinance Tanzania Limited. We are committed to help disabled people, low-income people, poor people. We are very much committed to help them. ASA Microfinance Tanzania Limited started their work since 2014 in Tanzania. Now we have 143 branches in Tanzania. We already cover 9 regions in Tanzania, and next year also we have planned to expand another new region.
Naomba nitoe shukrani za dhati kwa taasisi yetu au kampuni hii inaitwa ASA Microfinance kwa kuwa na ushirikiano mzuri sana na serikali na ni wadau wa maendeleo katika kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu Tanzania. Na naomba tu niendelee kuwashukuru kwa sababu hii sio mara ya kwanza ofisi ya Waziri Mkuu kupitia kampuni hii ya ASA imeshawahi kupokea viti mwendo 55 na pia imepokea fimbo nyeupe wanaita white cane 50 kwa watu wenye ulemavu ambao kama sisi wasimamizi wa watu wenye ulemavu Tanzania basi tuliweza kuwagaia kwa wahusika na hatimaye yake vinawasaidia katika kuboresha maisha yao na kuondoa changamoto ambazo zinawakabili. ASA kama kampuni kupitia ASA Microfinance nao wamekuja tena kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kutukabidhi bajaji hii moja ambayo ina thamani ya shilingi milioni 8,100,000, na mimi kama mwakilishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu nimepokea funguo wa gari hii na taratibu za kubadilisha umiliki zitafuata ili tuweze kuisajili rasmi sasa na kuikabidhi chuo hiki chetu cha Makuani. Hiki ni chuo chetu cha ufundi cha watu wenye ulemavu. Ninaamini kwa chombo hiki kitaweza kurahisisha mtu mwenye ulemavu waliopo katika chuo chetu hiki kwa ajili ya kumsaidia kwenda sehemu moja mpaka nyingine ili iweze kumsaidia katika maisha yake. Mimi nazidi tu kutoa wito kwa ASA kama utawala, huu usiwe ni mwisho.
Nadhani ni uwe mwendelezo kwa sababu watu wenye ulemavu Tanzania ni watu ambao wapo kwenye mazingira ambayo sio rafiki sana katika kupata huduma za kimsingi ambazo wao wanastahili. Wakati mwingine mifumo ndiyo inayopelekea kupata changamoto hiyo, au wakati mwingine hali yao ya kimaumbile nayo inawapa shida wao kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kuwapatia vifaa kama hivi vinawasaidia wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kutoa huduma. Na pia nitoe tu wito kwa wadau wengine wa maendeleo. Bado changamoto za watu wenye ulemavu vipo, na hasa katika huduma ya vifaa mbalimbali ambavyo vinawasaidia wao wenyewe moja kwa moja. Basi tunaomba watunge mkono kwa kuweza kuwapatia hao watu ambao kwa kweli wana mahitaji hayo. Mimi naamini Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea sana kuungana na private sector ambao ni wadau wengi wa maendeleo katika kufikisha jukumu hili kuwa kila Mtanzania awe na maisha bora, ambayo ndio wimbo wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu kwa funguo huu, bajaji ni hii, mali ya chuo na taratibu zingine zitaendelea kufuata.
Asante sana. Asante sana.
Sawa eh?
Asante.
Tunaomba tu tuitunze, na ndio jinsi ya kutoa shukurani ni kutunza chombo hiki ambacho kitasaidia kwa ajili ya matumizi ya hapa shuleni.
Asanteni sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Kwa hiyo naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya watu ambao wamepata msaada kupitia hiyo ASA Microfinance, na tunaomba pia waendelee kutusaidia. Mtu mwenye ulemavu sana sana shida yake ni, kwa mfano akiwa hana mwendo, unapompa mwendo umemsaidia. Kwa hiyo kama anahitaji kwenda mahali, ina maana kimemsaidia, aidha kutimiza majukumu mbalimbali ya kikazi au kutoa huduma zote kwa jamii, au yeye mwenyewe pia kwenda mahali ambapo anaweza kupata huduma.
Mamlaka ya usafiri baharini Pemba inawataka wamiliki wote wa vyombo vidogo vidogo vya uvuvi, kitalii, mizigo na vinavyovusha watu kisiwani pamoja na maanahodha baharia kuwa wanatakiwa kuvisajili vyombo vyao haraka katika ofisi zilizopo mikoani, bandarini Wete, bandarini Wesha. Ewe mmiliki, unatakiwa kusajili chombo chako kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022.